Oktoba 5 na 6 ya mwaka 2022, takribani shule 17,000 zilikuwa na watahiniwa zaidi ya 1,300,000 waliofanya mtihani wa kuhitimu darasa la saba.
Oktoba 13 mwaka huu, Ipsam Slim alijirekodi na video yake kuisambaza mitandaoni akieleza jinsi alivyofanya mitihani mitano ya kuhitimu darasa la saba kwa namba 40 isiyo ya kwake na mtihani mmoja kwa namba 39 ambayo ni ya kwake. Na siku moja baadaye, yaani Oktoba 14, baraza la mitihani nchini NECTA likaibuka na kueleza kufuatilia sakata hilo, na hii leo yametimia.
Anachosema huyu ni ukweli na ni ukweli mtupu. Uchunguzi ulibaini vile vile watahiniwa wengine wanne pia walibadilishiwa namba katika somo la sita, yani somo la mwisho. Dosari iliyojitokeza katika namba za watahiniwa ilisababishwa na uzembe wa watumishi wafuatao. Sasa hivi tunasema uzembe, kitu tungependa tujue zaidi sababu ya kufanya makosa makubwa kama hayo ni nini. Kwanza, Mudi Elfas Mndeme ambaye ni mwajiri wa serikali ambaye alikuwa msimamizi wa mkondo, na Vitalis Lucas Kindole ambaye alikuwa msimamizi mkuu, na Amran Bakari Ramadhani mwalimu mkuu wa shule, na Rajab Omar Kijangwa ambaye anaitwa kama mwalimu wa takwimu. Wahusika wote kwa taarifa nilionayo wamekiri makosa yao. Uchunguzi uliofanywa na wataalamu wa miandiko Forensic Bureau katika script za watahiniwa umebaini pia jumla ya wanafunzi saba walifanya mitihani yao kwa namba tofauti.
Itakuwaje katika usahihishaji kwa waliofanya mtihani kwa namba zisizo zao?
Baraza la Mitihani limefanya marekebisho ya namba za mitihani za watahiniwa husika ili kila mtahiniwa aweze kutunukiwa matokeo yake halali, kwamba hata kama namba ilikuwa imebadilishwa, lakini kwa sababu tunazo tukaangalia vile vile miandiko na tumetumia jeshi la polisi, kwa mfano Ipsam namba yako walivyobadilisha, lakini mwandiko wako mbaki vile vile, na wewe ulichosema ni kweli na kimethibitishwa kwamba ni kweli ulibadilishiwa namba. Kwa hiyo sasa utasahihishiwa mtihani wako kwa halali kwa namba ambayo ulitakiwa ufanye nayo kwenye mtihani. Kwa matokeo yako yatatoka kama ulifanya mtihani.
Watumishi waliohusika katika udanganyifu huo nao hawakuachwa hivi hivi.
Waajiriwa wa serikali walikuwa wanasimamia mtihani huo, tumepeleka taarifa, wachukuliwe hatua za kinidhamu, na mimi binafsi naamini hatua stahiki ni kufukuzwa kazi moja kwa moja serikali, ambao ni walimu. Pili, walimu hawa walikuwa wanafanya kazi kwenye shule hii, na hii shule binafsi, hawajaajiriwa na serikali. Toa maelekezo, mwenye shule awafukuze kazi. La hafanyi hivyo, usajili wa shule hiyo kamishna unaufuta. Shule tunafuta, haitatambulika tena kama shule. Na hayo yakifanyika kwa kuanzia sasa hivi kwa kanuni zenu na baraza la mitihani kama mlivyoamua wenyewe, tunaondoa ile shule kama kituo cha mitihani mpaka huko mbele ya safari tutakapojiridhisha kwamba mambo yameenda vizuri.
Hapa mwanafunzi na mzazi wake wakawa wana machache ya kueleza.
Kwa kweli swala hili wamelipokea kwa uzito unaostahili na tunaona kwamba wamelifanyia kazi na waziri kaitolea maamuzi sahihi. Kwa kweli tunaomba baraza kuweni makini na watu wanaokuja kulalamika wakiwa na shida, basi wasikilizeni na mnawatolee majibu yanayostahili badala ya kuwakatisha tamaa, kwa sababu kuna mmoja tulikuja hapa akatukatisha tamaa tukawa tumetoka.
Nashukuru sana kwa hili swala langu kulifanyia kazi na kujua kwamba kuna wenzangu wengine nao walifanyiwa hivyo. Asante.
Maamuzi haya ya serikali huenda akawa yameleta tumaini jipya kwa wanafunzi, lakini pia yanaweza kuibua changamoto zilizojitokeza katika shule nyingine ambazo hazijawekwa bayana, na serikali imesema iko tayari kushughulikia changamoto yoyote itakayojitokeza endapo itafanana na hii ya mwanafunzi kufanya mtihani kwa namba mbili tofauti au nyingine. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.